Popote ulipo na katika yote, kumbuka ya kwamba kuna Mungu. Kuna Mungu anayeona yote, anayejua yote, aliye na nguvu juu ya yote, yupo pahali pote, wakati wote, hashindwi kwa chochote. Na kwa sababu yeye ni yule ambaye ana nguvu juu ya yote, una sababu ya kumsikiliza, kumjua, kumwamini na kumtegemea. Hujambo mtu wa maana. Ni furaha kubwa kukutana na mtu wa maana kama wewe. Kwa majina naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema na mwandishi wa vitabu hivi, kitabu kitwacho You Have a Bright Future, Do Not Give Up, manake una maisha mazuri ya usoni, usife moyo. Na kitabu hiki Secret for Successful Teen and Youth, siri kwa vijana, na siri hii ambayo itakusaidia kuendelea, na Secret for the Singles, siri kwa makapera, wale wanataka kuoa au wako peke yao. Hiki kitabu kinaitwa Men Are Crying, Women Are Weeping, wanaume wanalia na wanawake wanaomboleza, wanalia pia. Vitabu vizuri hivi utaweza kuvipata kwenye Amazon, na pia wasiliana nami. Vitabu vitakujenga na kukubariki na kubadili maisha yako. Ni vitabu vina mafundisho mazuri na ufunuo mkubwa kwa maisha yako. Basi asante kuchagua na asante kwa kuendelea kutazama. Wewe ni wa maana sana sana. Nashukuru kwa muda wako unaendelea kutupa kutazama, na ninakuhakikishia kwamba nina ujumbe mzuri. Ninaendelea kuandalia vipindi vipya vipya ili uweze kubarikiwa. Lengo langu ni kukuona unasimama, unaendelea, unabarikiwa na unainuka. Nataka uwe baraka pia kwa watu wengine. Leo ujumbe wangu ni kuna Mungu. Unapoishi, unapotembea katika yote, jua kuna Mungu. Unajua wakati mwingine tunaishi kama maisha yetu yako kwa mikono yetu. Hapana. Maisha ya mwanadamu yako kwa mikono ya Mungu, yule aliyesema mbingu iwe na ikawa. Na sijui kama umepata muda wa kuangalia mbingu. Huyo Mungu alisema kwa neno tu. Neno lake lina uwezo wa kuumba. Neno lake lina uwezo wa kubadilisha mambo. Neno lake halipingwi na mtu. Yeye ana neno la mwisho. Yeye akinena hakuna yule anaweza kupinga. Hivi jue kwamba huyu Mungu ni wa maajabu. Mungu wa maajabu ambaye anatenda maajabu kila wakati, kila pahali na kwa kila mtu. Na acha nikukumbushe kwamba akiwa Mungu wa maajabu ni kwamba yeye ana uwezo. Unajua wakati mwingine unaweza kuona maisha yako kawaida, lakini maisha yako ni muujiza. Kuishi kwako ni muujiza. Hewa ile unapata, unapewa. Kuna Mungu ambaye anayekupatia. Hii ni maajabu. Maisha yako hujui huko ndani mambo gani yanaendelea, lakini unakula chakula, unavaa, unaendelea, hujui kuna Mungu ambaye anafanya uishi. Kama umefika siku ya leo, kuna sababu ya kutambua huyu Mungu. Hivi ningekuambia hivi, tambua huyu Mungu, kwa sababu ni Mungu wa maajabu, Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza, Mungu ambaye alisema mbingu iwe ikawa, akasema dunia iwe ikawa, aliita mwezi ukawa, jua ikawa. Huyu ni Mungu wa maajabu, si Mungu wa kucheza naye. Tungemwelewa huyu Mungu, ingetusaidia kuishi. Unajua, kama hujui mtu hutaweza kuishi naye. Hivi tuna sababu ya kumtambua, kisha kumtambua, kumtii. Tambua Mungu, tii huyu Mungu, na tutegemee Mungu. Tafuta huyo Mungu. Hayo mambo nataka uyakumbuke kwamba Kuna Mungu ambaye ana neno la mwisho. Acha watu wajidai, wajigambe, akisema neno kama alisema mbingu ikawa. Huyu ni Mungu wa maajabu, Mungu wa kushangaza, si Mungu wa kucheza naye. Mungu ambaye anabadilisha kwa sekunde tu. Ye akisema neno, dunia, mbingu inamtii. Hivi ngetafuta, tafuta huyu Mungu, kisha kumtafuta mjue, kisha kumjua utajua kumwabudu na utajua kumfuata. Unajua wakati mwingine tunaabudu Mungu tusiyemjua. Ni vizuri umjue Mungu. Hivi nimesema mambo matano haya yashike, kwamba kuna Mungu wa maajabu, Mungu ambaye yu pahali pote, wakati wote, anajua yote, naweza yote, na hashindwi kwa jambo lolote. Yes, hivi kwa sababu huyu Mungu ni wa maajabu, tafuta huyu Mungu, tii huyu Mungu, tembea na huyu Mungu, tenda mema mbele ya huyu Mungu, na ukimtii, tegemea huyu Mungu, uweze kumtafuta, tii, tenda mema, tegemea, na hakika huyu Mungu ukimtafuta na kumtii na kutenda mema na kumtambua, mtambua jambo la muhimu hapo, tambua Mungu huyu itakuwa jambo la muhimu. Ni Mungu wa maajabu, Mungu wa kushangaza. Unajua wakati mwingi tutakapomuelewa Mungu wetu, ndiyo Danieli 11 mstari wa 32 b yake inasema hivi, Danieli 11:32 au kitaka 32 inasema, wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari na watafanya makubwa. Maanake ukimjua Mungu, maisha yako na hamu ya maisha yako ingekuwa kumjua huyu Mungu na kutembea naye na kutenda na msikilize, kwa sababu ana neno kwa ajili ya maisha yako. Yeye ndiye anashikilia maisha yetu. Hatushikiliwi na vitu au na watu, tunashikiliwa na Mungu. Na usiseme Mungu ameniacha. Mungu hawezi kukuacha. Unajua kuna vitu tunachukua kawaida. Pumzi hii tunapumua ni kimuujiza. Unajua, je, unapumua na pumzi kiasi gani? Wakati umelala unajisahau, hujijui, hata mtu anaweza kukuchukua akupeleke achukue, utakumbuka. Lakini Mungu, kuna Mungu wa maajabu. Hivi Mungu wa maajabu huyu tumtii na tutembee naye, tumsikilize, tumuogope, tumuogope. Na kumwogopa Mungu ndiyo mwanzo wa hekima. Hivi nataka kukumbusha kwamba kuna Mungu. Huyu Mungu ambaye anatoa mtu chini na anamketisha na wakubwa. Huyu Mungu ambaye anaweka njia mahali hakuna njia. Huyu Mungu ambaye anasuluhisha kinachotatiza wanadamu. Huyu Mungu ambaye anatenda zaidi ya matarajio yetu. Huyu Mungu ambaye hasahau. Huyu Mungu ambaye hazeeki, habadiliki, jinsi alivyokuwa angali hivyo. Huyu Mungu ni wa maajabu. Hata jina lake lenyewe linatisha. Hivi wapendwa, kuna Mungu. Watu wanaweza kupanga mambo yao, lakini msisahau kuna Mungu ambaye anabadilisha mipango ya wanadamu, kwake ni bure. Mtu anaweza kufikiri ana akili zote, ana akili. Yeye akisema neno. Hivi tutegemee Mungu huyu, tumwendee huyu Mungu, tumtafute huyu Mungu na tumwamini huyu Mungu. Ataendelea kutuwezesha na kutupigania, atatuokoa, atatuongoza, atatuwezesha, atatufanikisha. Huyu Mungu Ni Mungu aliye kwa upande wetu. Tusichoke, tumtumainie huyu Mungu. Ningetaka kuomba pamoja nao. Na kumbuke kwamba kuna Mungu. Unapoishi, jua kuna Mungu anayeona yote, anayejua yote, aliye mahali pote. Baba, tukumbushe kukujua, kukutii na kukuogopa. Namwombea mtu huyu wa maana, jifunue kwake, ajue kwamba wewe ni Mungu na utabaki Mungu, hubadilishwi, hubadiliki na hautawahi kubadilika. Baba, jidhihirishe Mungu wa maajabu kwa maisha ya huyu mtu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Kumbuka katika yote kuna Mungu. Naitwa Syaviha Mulengya, mwandishi wa vitabu hivi. Tafadhali vipate kwenye Amazon na subscribe kwa YouTube yetu. Kitabu hiki kitakusaidia katika ndoa yako, na kitabu hiki kingine kitakusaidia sana katika maisha yako ya kila siku, na hiki kitabu kingine kitakusaidia kama kijana kwa kuweza kufaulu. Kitabu hiki kitabu kizuri kwa ajili ya wale ambao wanataka kufaulu katika uhusiano wao. Basi barikiwa sana. Kumbuka kuna